Lissu nilimshauri na washauri wake na naendelea kumshauri Lissu kuwa mpole. Lissu kuwa mpole. Wewe umesoma sheria, usifikiri bwana Lissu kujua kwako sheria ndani ya serikali hakuna wanasheria. Wamo wanasheria wenye maarifa makubwa, wenye akili nyingi, wenye weledi na wenye uwezo kuliko wewe. Kwa sababu hiyo sheria ulionao Tundu Lissu wamekusomesha watu wa serikali. Lissu umesoma hapa hapa Tanzania, umesomeshwa digrii yako ya kwanza ya kuijua sheria na serikali. Sasa wale waliokusomesha wako wapi? Ina maana wote uko na urefu kuliko wale wa mabwana zako. Kwa mimi ni mshauri Tundu Lissu awe mpole, apunguze jazba. Kuna watu wana busara ndani ya serikali wanaweza kumwangalia. Ni sawa na wewe mwandishi, una mtoto amefanya kosa, anaposema baba nisamee, unamsamehe, ni mtoto. Anapoonesha ubabe wake mtoto utamsamehe? Kwa hiyo mimi nimwambie swala la kuleta ujanja ujanja, Lissu awe mpole. Lakini kiukweli na uhalisia katika swala linalomfanya Lissu aendelee kuumia ni kiburi, dharau, kujiona yeye anajua kila kitu. Na ukiangalia kesi inayomtesa Tundu Lissu, ni kweli alisema, mimi ninao ushahidi kwenye simu yangu humu. Lissu alisema tutakiwasha, uchaguzi hautofanyika, tutasimamisha uchaguzi. Sasa kama ulisema utakiwasha, utasimamisha uchaguzi, hilo ni kosa, uchaguzi upo kisheria. Sasa nashangaa kuna baadhi ya watu ukisema haya wanachukia mishipa na wasimama, haiwezekani. Anaonewa, anaonewa nini? Sisemi mimi Lissu afungwe au aachiwe, lakini nazungumza mlolongo mzima wa tukio na kusema hivi sio kosa kwa mujibu wa sheria, sio kosa. Kwa hiyo mimi nachosema kwamba Lissu afike sehemu abadilike. Anaumiza watoto wake, anaumiza mke wake, anaumiza jamaa zake waliomzunguka kwa ujinga wa mtu mmoja. Na ukimwangalia Tundu Lissu hana appearance ya uongozi. Lissu Heche hawana appearance ya uongozi. Kiongozi ukimwangalia unajua huyu kiongozi. Hata Nelson Mandela alivyokuwa prison kule South Africa, ilikuwa ukimwangalia unajua huyu mtu ni kiongozi. Seif Sharif Hamad alipokuwa prison kule Zanzibar, ukimwangalia unaona kwamba huyu mtu ana asili ya uongozi. Mbowe alipokuwa amekamatwa hapa Dar es Salaam, alikuwa akiletwa kotini, ukimwangalia unaona huyu mtu ana asili ya uongozi. Hana busara, hana hekima, yeye analolopoka nalopoka tu. Sasa hatuwezi kuwa na kiongozi wa namna ile, mtu ambaye hana utulivu kwenye akili yake. Hatuwezi kuwa na kiongozi wa namna ile. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii leo, sikukuu ya Maulidi, niwatake Watanzania kuwa na nidhamu katika nchi. Samia Suluhu Hassan ni rais halali na ni lazima tumtii na tumheshimu na tumpende. Hatuna rais mwingine ila ni Samia. Yaani wewe ukisema unamtaka Rais Samia ndio rais, ukisema umtaki Samia ndio kishakuwa rais. Salenda tu, piga salutu salende. Sio kama tunaelewana? Hii, yaani tufike sehemu tuelezane ukweli kama Watanzania. Tusubiri 2030 tutachagua rais mwingine, lakini kwa sasa rais ni Samia, ana uwezo wa kumteua mtu yoyote katika nchi na akampa uongozi. Sasa utasema mtambui. Na la tatu, Chadema wabadilishe siasa. Unaposema mtambui Samia, umtambui kivipi? Sasa jambo la kushangaza kwamba watu sijui wamekunywa pombe ya kuoza, sijui ya kuchacha. Unasema Samia umtambui, baadaye unasema tunaomba Samia atutengenezee katiba mpya. Sasa ataitengenezaje katiba mpya na umesema sio rais? Ili atengeneze katiba, mchakato wa katiba mpya, kubali kwanza Samia Suluhu Hassan ni rais halali. Ukisha kubali sasa peleka madai yako ya kisheria, ndio yataangaliwa.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.